Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin la udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd, ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu, lakini leo inshallah itakuwa mukhtasar sana, yani kwa sababu wakati sasa hivi hauruhusu, lakini wacha tupunguze kidogo. Lakini kabla ya hapo kuna kitu ambacho kwamba ningependa kutoa mchango wangu au kutoa tanbihi kabla ya yale maswali ambayo kwamba yameletwa katika ukumbi. Mara nyingi kule kwetu Afrika Mashariki inapofika minasaba tofauti kama hii mwezi wa Rajabu, funga za Ramadhani na Idi zake na za sikukuu, mfungo tatu, inakuwa mitandao yetu inajaa malumbano baina ya mashekhe, malumbano na majibizano na maneno makali. Kila mtu ana msimamo wake ambao kwamba anaona ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kidogo katika kufungua fungua mitandao, naona siku hizi pia kumekuwa na hii masala ya kufunga mwezi wa Rajab. Sasa hapa kuna makosa yanatendeka ambayo kwamba mashekhe lazima wayaweke wazi. Mwezi wa Rajab haikuja hadithi sahihi kwamba watu wafunge. Hadithi ambazo kwamba zimekuja ni hadithi ambazo kwamba dhaifu. Kwa mujibu wa wanavyuoni wenye elimu ya hadithi, wanasema hadithi hizi hazikuthibiti, na amebainisha wapi hazikuthibiti. Lakini si kwamba iwe ishu kubwa kwamba watu wanafunga mwezi huu. Kama nimemsikiliza mmoja katika wahubiri nazungumza, anasema kwamba watu wanafungisha watu mwezi wa Rajab, mwezi mzima wa Rajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata kufunga mwezi mzima hata siku moja. Akifunga zaidi mwezi wa Shabani mpaka inadhaniwa kwamba hatufuturu, lakini hafungi mwezi mzima. Sasa kwanza tufahamu sisi wenye kuhubiria watu tuwe tunasema mambo kwa kufahamu. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakufanya kitu haijawa dalili kwamba kitu hicho hakifai. Jambo la kwanza, si dalili kwamba kitu hicho hakifai. Mtume kuna mambo kadhaa wa kadhaa kayacha, sisi tunayafanya, na kayacha kusudi, si kwamba kasahau au hakuweza. Kwa mfano, chukua swala hilo hilo la kufunga mfungo nne, ni sunna kufunga mfungo nne, na Mtume hakupata kufunga mfungo nne, lakini kahimiza watu wafunge mfungo nne. Na inafahamika hadithi ni kwamba mwezi mzima unaweza kufunga, kwa sababu kasema kufunga shahrullahi muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu, yani mfungo nne. Kwa hivyo si lazima kwamba Mtume wa kitu kafanya ndio iwe halali kufanya. Je, kuna ushahidi kwamba hicho kitu kakizuia? Ikiwa kakizuia ndio itakuwa hakifai kufanya. Lakini ikiwa ni kitu cha kheri na haikuzuia, basi watu wanafahamishwa tu vizuri, wafahamu. Yani wasije kajenga itikadi kwamba hii ni sunna ya Mtume. Watu mashehe tu muwe hapo, wafahamishe watu kwamba anayetaka kufunga mwezi wa Rajabu basi ajue kwamba anafunga sawa na mfungo mwezi mwingine wote. Ni sawa sana kufunga mfungo pili, ni sawa sana kufunga mfungo tatu, ni sawa sana kufunga mfungo tano, ni sawa sawa tu. Ikiwa mwenyewe kaamua kufunga mwezi huu, asije akadhania kwamba hii ni sunna ya Mtume. Kwisha, mpe nafasi mwenyewe, madamu akifunga anapata thawabu, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, anapata daraja katika pepo. Kwa nini mzuie? Usimzuie, kwamba usimwambie kama asifunge, mfahamishe kwamba hii si sunna, kufunga mwezi huu si sunna, kilichobaki ni sunna ya kawaida. Mtume sallam kuna mambo kadha kama nilivyokuambia. Kwa mfano ukichukua kufunga, Mtume haikuripotiwa kwamba alikuwa anafunga, siku anafunga, siku anakula, siku anafunga, siku anakula, lakini karuhusu hivyo funga hiyo namna hiyo. Kwa hivyo si lazima kwamba kila kitu iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifanya. Umefahamiana? Inatosha kwamba kile kitu ni kitu kinakubalika cha kheri na hakuna dalili kwamba kimezuiwa, hakikuzuia Mtume sallam. Kwa hivyo utafanya, lakini utafanya kwa namna ambayo kwamba sio ile iliyozuiwa.
Kwa hivyo mtu akitaka kufunga miezi miwili mfululizo mwache afunge hiari yake mwenyewe, ingawa si kitu kama hii miezi miwili si kitu cha ikawa ndo kawaida yake, yani si jambo la kuendeleza mtu kwa sababu ya afya, lakini kama imetokea mwenyewe anataka kufanya, mwache afanye. Anataka kufunga siku ale, mwache afanye. Ingawa funga nzuri zaidi kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi ni kufunga siku moja mbili ukala. Kwa hivyo nafunga Rajabu haikukatazwa, kufunga mwezi wa Rajabu si kama imekatazwa, tuwafahamishe watu vizuri wafahamu, lakini si sunna. Kuna tofauti baina ya kitu kwamba hii ni sunna ya Mtume na kuna kitu kimekatazwa. Haijakatazwa, kwa hivyo watu wafahamishwe kwamba hii funga ya mwezi huu wa Rajabu anataka kufunga, mwache afunge, lakini si sunna kwamba Mtume akifunga mwezi huu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.